Subiri kidogo, nina kazi mkononi. Unaniambia nini?
Hata sina cha kusema.
Haya bwana, bora hivyo. Singida. Hadi leo ni na swali moja tu hilo. Hadi leo ni siku ngapi umetumia dawa?
Siku 14.
Siku 14.
Ndio.
Umeolewa?
Be?
Una mume?
Ndio naona.
Sasa utawezaje kumwambia kuvumilie miezi 3?
Tangu siku ile nimechukua dawa nilimwambia.
Alikuelewa? Hakukuletea shida?
Hajaleta shida yoyote.
Ah, basi ni mtu mzuri kumbe. Mkikaa kwenye nyumba mnaelewana, jambo zuri. Pana maelewano panakuwa na riziki, hata kama ni ndogo, lakini amani ndo kitu kikubwa. Mkiwa na amani yote mna haina shida. Grupu lako ni grupu gani?
Eh.
A. Ulipima lini?
Ilikuwa ni 96 wakati na mimba mtoto wa mwisho, 2002 wakati na mimba mtoto wa mwisho.
Ah, ndo ukapima na grupu. Kilo zako ni ngapi?
Na 92.
92.
Ndio.
Maji mwenzetu unakunywa kiasi gani kwa siku?
Shauriwa ni angalau hata nifikishe lita 3.
Lita 3 kwa siku. Kwa nini usisogeze likawa lita 4 kabisa?
Ila natamani uzito upungue hapo.
Uzito?
Upungue.
Unakukera unene?
Maana pressure inasumbua. Pressure inasumbua.
Pressure bwana, kuna dawa moja ya moto ambayo ukiifanya hiyo unaweza kata miaka 10 usumbuliwe na pressure, lakini ngumu kweli.
Kuipata au?
Namna ya kuitengeneza ni kuvumilia tu, ni kama dakika. Jua pressure iko kwenye jicho la mguu wa kulia, ukipapiga pale pressure haikusumbui kabisa. Watu wa nje bwana, tatizo lao ndio ile. Halo? Bwana nivumilie kidogo, kuna mtu na cheki hapa afu nitakupigia. Dada, tumepata negative nzuri sana na kupongeza, lakini kwa imani yako kamshukuru Mungu. Ushauri wangu ni huo, ukiona unakufaa uchukue, ukiona ukufai haya, ndani ya miezi 3 shemeji yangu mwambie apumzike, hautamruhusu ongeze mke.
Dokta, mimi sijakuelewa.
Umepona vizuri sana. Umepona vizuri sana. Kwa ushauri wangu ushike kwa kweli, kama ukushika utatusumbua. Jitahidi sana miezi 3, kwani uhai sio mingi, sio mingi kabisa kabisa, ili tujiridhishe kwa tumepata negative nzuri. Miezi 3 sio mingi kabisa dadangu.
Ongea na mzee kwa lugha nzuri, kwa utulivu. Piga picha kipimo, chukua boksi la kipimo, ukazungumze naye vizuri kwa utaratibu. Usizungumze kwa jazba, kwa utaratibu, mwelewane. Mimi ushauri wangu nakusihi kabisa, hii miezi 3 pumzika.
Kwa hiyo dokta, samahani, ina maana hivyo chora hivyo ndo nini?
Ndio negative. Tia negative nzuri sana.
Kwa shida imeisha.
Hamna shida.